Kulikoni? Mtu mwenye madigrii zake na mitumba barabarani tena jua kama hili.
Kila siku namba moja, namba mbili.
Nachoka.
Jamani, na siku nyingi.
Usitaki hata kuzijua. Tunataka kujua kwanza hizo za kwako vipi na kijola barabarani.
Alafu inavyoonekana mtaji wenyewe ndio kwanza ana. Unaona ana mfuko.
Usiongee.
Anyway, nguo unauzaje?
Jamani, tuachane na hayo. Unajua yote ni maisha tu. Ni kweli nilifaulu na nienda mpaka chuo, lakini nilivyomaliza mambo yakabadilika, maisha yangu yakawa magumu, nikaanza kuhangaika huku na kule kutafuta kazi.
Na mitumba. Tunakusikiliza baada ya hapo.
Si unajua mjini lazima upate connection ili kupata kazi nzuri, na mimi sio mtoto wa kitajiri na sina ndugu yoyote serikalini, kwa hiyo nimeshindwa kupata kazi yoyote nzuri. Ndio maana nikaamua kufanya kazi kama hii ya mitumba ili mkono wangu uende kinywani. Ni maisha tu.
Yaani kama ungekuwa unajua kutumia mwili wako vizuri, sidhani kama sasa hivi ungekuwa unahangaika na mitumba yako ndugu yangu. Ama nasema yungo.
Lakini hii sio haki. Najisikia tu kumhurumia.
Unamuoneaje huruma mtu ambaye sijui nini? Si ndio alikuwa analinga huyo. Kazi sio kuuza mitumba. Je, unaingiza faida? Yaani kama ungekuwa unajua kutumia fursa vizuri, basi kama pepo ungekuwa unaingiza za kutosha. Ama sio?
Ni kweli.
Ni fursa ipi hiyo?
Chukua namba yangu. Ukipata muda nipigie, tutaongea. Aya, ukipata muda nipigie, nitakupa madini.
Sawa.
Mdogo wangu umerudi?
Ndiyo dada, shikamoo.
Marahaba, vipi za kazi?
Hivyo hivyo. Wewe acha tu, umeshindaje lakini?
Salama tu. Vipi uko kazini kwako?
Ni kama unavyoona, kila siku nahangaika. Lakini tuachane na hayo dada, nasikia njaa nakwambia, yani. Choka, yani njaa. Vipi, umepika chochote?
Pesa kidogo niliyokuwa nayo kwa ajili ya chakula, wamekuja watu wa bili ya maji wakawa wanataka kunikatia maji, ikabidi niwalipe.
Sasa maisha tutaishi mpaka lini eh? Yaani tunakula kwa siku mara moja, wakati mwingine hata hatuli kabisa.
Na hapa ndo nilikuwa nakusubiria wewe tujue tunafanyaje.
Yaani mwenzio hapa nakwambia, leo biashara yangu imeenda tofauti kabisa na siku zote. Nimesha kukopesha tu, ni kukopesha. Na hela nilionayo hapa ni ya nauli kesho asubuhi. Nikategemea utakuwa umeshapika hata chakula nifike nile.
Hamna, yani hiyo pesa kidogo ilikuwa ya chakula, wakaja wanataka kunikatia maji, ikabidi niwalipe tu, nitafanyaje?
Basi dadangu, bora tu nifanye kitu, maana hapa hatuwezi kushinda njaa. Nitatoa kidogo hiyo hela atatukoroge uji sana. Pozi njaa sana dadangu.
Fanya hivyo mdogo wangu.
Mary, una mpango gani baada ya Joyce kutafuta?
Niambie.
Nimeona umempa namba.
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Ila bongo. Yaani mimi nimekuuliza na unaniuliza. Ndio maana yake nini sasa? Niambie.
Bwana, tuachane na hayo. Mimi nimemwonea huruma tu kwa jinsi tulivyomkuta na jinsi alivyojielezea. Anaonekana kabisa anahitaji msaada. Kama atanipigia, mimi nitaongea naye. Akikubali nitamuingiza kwenye kundi. Wala unaye apate chochote kitu. Naye angalau aonje utamu wa maisha. Si unajua tena kizuri kula na nduguyo.
Sidhani kama Joyce atakubali. Yaani kwa anavyomjua alivyo mlokole lokole. Na vipi kama kikataa sasa itakuwaje?
Mimi nimeamua tu kumsaidia. Lakini kama atakataa, basi sitakuwa na msaada mwingine tena zaidi ya huo.
Unajua nini? Mimi nikwambie tu ukweli, yani kusema kweli ni sijisikia, ni sijui nikwambieje, yani sioni kama ni busara kumuingiza kwenye kundi letu. Sina amani naye. Lakini anyway, tuone itakuwaje.
Au unaogopa cha kuzidi kete? Kwa kuwa yeye ni mzuri kukushinda wewe.
Hayo mengine usiki kujua sasa. Tuondoke zetu.
Dada huyo.
Joyce, kulikoni? Mbona unatoka mikono mitupu? Hujabeba chochote?
Ah, dada. Yaani leo naenda kukusanya madeni yangu yote, sehemu zote nilizokopesha. Kwa sababu yani mzigo wangu wote unakaribia kuisha. Na hapa nilipo sina cha maana mfukoni. Kwa hiyo lazima nikakusanya madeni yangu leo. Sinajua tena wabongo. Ukienda siku zinakaribia kabisa mzigo unaenda kufuata kesho, wanakuambia hela sijapata sijui nini. Kwa hiyo hapa bora nikafuate leo mapema, yani wiki moja kabla ndo nikachukua hela zangu. Usije kulizungusha wewe. Na vile hatuna hela, bora tu nikachukua sasa hivi. Alafu leo tutapika mboga nzuri. Maana madeni nimeacha kule, hela ni nyingi.
Aya, sawa mdogo wangu.
Ah, dadangu nakupenda.
Aya, bye, nakupenda pia.
Baki salama eh?
Aya, kazi njema. Aya.
Samani shoga yangu, nimechelewa. Sijui mambo ya kujiandaa.
Kwa hiyo hivyo ulivyo ndio uko tayari?
Ndio. Ah, sinajua bana masuala ya kiofisi. Najua wanavaa nguo fulani hivi class kiofisi. Lakini mimi nguo zangu zenyewe ni masampala na ndani ya nguo zangu, yani ndio nguo ambayo nakiaminia ya begi. Sasa basi kama hutojali, ndani ya huu mwezi lazima tu nguo zako. Alafu mimi nikipokea mshahara nitanunua nguo zangu nzuri na nitapendeza.
Ofisini? Ndio tunaenda ofisini, lakini ofisi yetu sisi haivai kama hivyo. Ofisi yetu inavaa kama hivi, unaniona nilivyovaa? Lakini pia unatakiwa utumie mwili wako. Wewe ni mzuri sana, una mwili mzuri, una shepu, yani ujue kujitumia wewe mwenyewe. Utapata sana hela.
Unamaanisha nini kusema kutumia mwili wangu vizuri yani?
Joyce bwana, hemu acha ushamba basi. Hata hii pia ni biashara kwa sababu itakuingizia pesa.
Lakini Mary wewe kuniambia hivyo, mimi nilijua ni masuala ya biashara. Sasa kama ilivyo mimi hapana, mimi bora tu nirudi nyumbani, mimi siwezi. Ungeniambia mapema bana.
Utavaa vizuri, utapendeza, utapata hela, utaenda kuspendi sehemu tofauti tofauti, utanunua simu nzuri na ya gharama. Yaani kiufupi utabadilisha maisha yako. Utaenjoy sana, niamini mimi. Kama nilivyokuambia, maamuzi ni yako. Unyoe au usuke.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Lakini ningeomba tu unipe muda kidogo nijifikirie. Maamuzi yangu bado yako njia panda. Naomba tu nirudi nyumbani kwanza, alafu nitakupigia simu nikwambie majibu.
Joyce, sikiliza. Muda hautoshi. Emfanya leo twende ukafanye majaribio. Maana nahisi unaona kama nakutania. Twende ukajaribu alafu utaona mwenyewe. Twende.
Joyce, ulilala wapi?
Nililala kwa rafiki yangu kule dada. Nisamehe dada yangu, sikukuaga usiku nilipokuambia kwamba rafiki yangu alikuwa anaumwa.
Hivi ulivyo, hii ni nini? Mavazi gani haya? Joyce, nini hiki?
Dada. Mungu wangu, nitamwelezaje dada yangu?
Hili jamani. Shida ni nini? Mbona kama kuna ugomvi?
Unaniuliza shida nini wewe? Inamaanisha hujui? Tangu mwanzo nilikwambia usimlete Joyce kazini kwetu, usimpe madili yetu, lakini hukunielewa. Unajitisha mwenye huruma, si ndivyo? Umeona kilichotokea? Umefurahi? Yaani wateja wetu wa maana wanamgombania yeye na upo kimya. Yaani siku moja tumemleta lakini wote wanamtaka, kuondoka na pesa zote.
Lakini mimi nilimhurumia kutokana na hali alionayo, na hata hivyo si tunapata faida kidogo na sisi.
Umeona huruma yako ichokizaa eh? Umefurahi si ndivyo? Sasa kuanzia leo nenda kwenye madili naye. Usije ukanishirikisha chochote, umenisikia? Siwezi kufanya kazi ya kipuuzi.
Sasa mimi nitafanyaje kazi na yeye Lili jamani?
Sikiliza nikwambie dada, hakuna aliyewahi kupata mafanikio ya kudumu kwa kutumia mwili wake. Mimi unavyoniona dada yako na utu uzima wangu, sijawahi kabisa kufikiria huo upuuzi. Unajua wewe ni mrembo sana. Hakuna mwanaume ambaye atakutazama mbele ya macho yake na usimvutie. Kila mwanaume rijali atakaye kuona mbele ya macho yake lazima akupende, umvutie. Na urembo peke yake hautoshi. Pambana, fanya kazi kama mbwa. Achana na hizi njia za shortcut.
Yaani umenikosea sana rafiki yangu. Nimekosa wateja wote wa jana usiku. Wote walikuwa wanamtaka Joyce. Basi ni bora wateja ndio wangekuwa namtaka tu. Yaani mpaka danga langu mimi liloniweka mjini na namtaka Joyce. Kakata katu katu nisimpe huduma. Yaani in short jana usiku nimeambulia patupu. Na yote ni kwa sababu ya msaada wako wa kipumbavu.
Lili bwana, hiyo ni fursa kwetu. Tunaweza kumtumia kwa manufaa yetu pia. At least na sisi tukapumzisha miili yetu kwa muda. Maana ni kama tumejipa adhabu. Kila siku iendayo kwa Mungu, ili tule ni lazima tulie. Sasa nilikuwa na wazo. Kwa kuwa kila mteja anamtaka yeye, tutamtumia yeye ili sisi kupata pesa. Yaani wateja wanaomhitaji tutakuwa tunawapa dau kubwa na sisi tunapata pesa. Au wewe unaonaje?
Lakini kweli, basi fanya hivi, hakikisha tu tunapata pesa zaidi yake.
Haina shida. Wenyewe si ndo ana shida naye, tutakuwa tunaongezea dau kubwa.
Ndio maana nakupenda shoga yangu, yaani una akili sana.
Sasa je? Sana. Oh, wow. Naona umeamua unifuate mpaka nyumbani kwangu. Umenimisi sana kiasi kwamba umeshindwa kuvumilia kabisa. Nilikwambia mimi ndiyo mtoto wa kipare bwana. Yaani hapa gusa unasi. Haya, hebu niambie. Leo kama kawaida au dau linaongezeka? Maana mpaka kunifuata nyumbani kwangu inaonekana umezidiwa sana kijana.
Meli, leo sijaja kabisa kwa swala hilo. Kuna jambo lingine kabisa ambalo limenileta hapa. Kuna rafiki yenu mlikuja naye klabu, mlikuwa watatu hivi.
Lili?
Achana na yule Lili. Kuna yule mwingine yule na anaonekana kabisa ni mali mpya. Japo nilikutana naye mara moja tu, lakini alinichanganya sana yule mtoto kiukweli. Na nitamwaga mpunga wa kutosha endapo kama utanikutanisha naye.
Una uhakika hela ipo? Maana mtoto mwenyewe kama ulivyomuona, mtoto ana sura nzuri, shepu inajielezea, yani kila engo anakaa. Nisije nikamfuata alafu ukaja kunizalilisha. Hakikisha unasasampa.
Lili, nadhani unanijua vizuri. Naitwaga Kimwaga kwenye sekta hiyo. Yaani sinaga masiala kabisa tena kwa mtoto mbichi kama yule. Hebu niache mama. Niache.
Haya, kama pesa ipo, mimi nitakukutanisha naye.
Lakini itabidi na mimi nitoe kidogo. Si unajua mjini hakuna cha bure.
Mimi nafikiri wewe fanikisha hilo jambo, kila kitu kitaenda sawa.
Haya, poa.
Poa.
Nisamehe dadangu. Najua nimekukwaza sana. Naelewa kufurahishwa na kile kitendo nilichokifanya. Na kweli sitarudia tena mdogo wako. Maneno uliyozungumza jana yameniumiza sana. Kiasi kwamba nimeshindwa kulala usiku mzima. Nisamehe dadangu.
Basi basi, usilie mdogo wangu, kwa kuwa mwenyewe umekiri kukosea na umejutia makosa yako. Sina budi kukusamehe, lakini nataka uniahidi kitu kimoja. Kama hautorudia na kama utaepukana na hayo magrupu mabaya.
Samehe dadangu.
Mdogo wangu, najua hali yetu ya maisha ni magumu sana, lakini hiyo isikufanye ukatumia mwili wako, ukatumia uzuri wako ili tu tupate pesa. Hapana, sitaki kabisa upitie hizo njia, njia ambazo mimi dadako sijawahi kuzipitia kabisa.
Nilifanya vile tu kwa sababu niliona maisha yetu ni magumu. Nilitaka tupate mafanikio mapema, lakini nimeona njia za shortcut ni mbaya sana. Sirudi tena.
Kuwa na subira. Mimi naamini mafanikio hayaji kwa haraka, alafu wewe bado ni mdogo sana. Muombe sana Mwenyezi Mungu, hicho kidogo chako unachotafuta, ipo siku kitakuwa kikubwa zaidi, na sio kutumia mwili wako. Mimi kama dada yako siruhusu kabisa kuona ukiharibikiwa. Najua mimi ndo dada yako na ndo mama yako, nitasimama na wewe mdogo wangu. Sawa?
Sitarudia tena.
Achana na hizo njia. Basi kuwa na amani mdogo wangu, nimekusamehe. Nakupenda mdogo wangu.
Shoga yangu, bora hata nimekuona. Twende basi, kuna mteja anakusubiri. Atakumwagia mpunga balaa, maana yule ana hela hatari.
Tena ishia hapo hapo, koma. Sitaki mazoea na wewe. Tena iwe mwanzo na mwisho kunifuata nyumbani. Umesikia eh? Mambo yako haya hapo. Usinifuate. Unanisikia vizuri? Usinifuate tena, mambo yako kafuata watu wengine na sio mimi.
Amenipotezea hela huyu. Ah! Sasa mimi manguo haya anafanyia kazi gani sasa hivi?
Mtu namuhitaji yeye akaniingizie hela anakuja kunipa manguo. Mimi manguo naenda kuyafanyia nini?